Ni siku ya tano tangu kuanza kwa mgomo huu,
Hatutaki. Tunataka.
wala serikali haijaguswa mshipa, huku wanafunzi wakiathirika pakubwa baina ya vuta ni kuvute kati ya wadau. Siku moja tu baada ya waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi kutoa onyo kali kwa walimu kuwa iwapo wataendelea kushiriki kwenye mgomo basi hawatapokea mishahara yao. Lakini sasa hali inaonekana kuwa ya vuta ni kuvute baina ya serikali na miungano ya walimu.
Kama mtu amekataa kwenda kazini, jameni, kulingana na sheria huwezi kumlipa.
Once a worker has worked for you and beyond the 21st day of the month, then you must pay all the money without negotiations.
Hata baada ya serikali kusema kuwa walimu hawatapokea mishahara yao, yaelekea kuwa huenda ikachukua muda mrefu kwa ufumbuzi kupatikana. Kwa mujibu wa kaimu katibu wa muungano wa walimu nchini KNUT Mudzo Nzili, walimu wanafahamu vyema mkataba wa mwaka 1997 na serikali inadanganya umma kwa kusema haina deni ya walimu.
Kama mtu anasema ametulipa zote, wapi? Alete payroll, tulete payslip, walimu wako na walimu wanajua kucalculate 50% of their basic salary.
Sasa muungano huu unamtaka waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi kutojihusisha na mgomo wa walimu na kumtaka waziri wa leba Kazungu Kambi kuwajibika ipasavyo.
Mimi nataka niwaeleze walimu, President mwenyewe amesema na serikali yote tumesema ya kwamba tuko tayari kuketi chini kutafuta suluhu ya mambo ambayo yanawahusu walimu wetu.
Kama tunaitwa tuambiwe tunawalipa pesa hizi kwa hili na hili na hili. Mambo mapya yangoje, mambo ambayo tumemaliza tulipwe, manake dawa ya deni ni kulipa.
Hali ambayo KNUT unasema kuwa hautashika kamwe.
This last 1 week has not been a strike period. It has been a rehearsal period. The real strike commences on Monday, 1st of July.
Siku ya Jumatatu mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi wake kuhusu uhalali wa mgomo huu.
Ombi langu la leo, Bwana wa majeshi, ni kuomba ya kwamba achimbaye shimo kwa mwalimu aingie mwenyewe.
Lakini kwa sasa wanafunzi wataendelea kuhisi machungu yake. Ben Chumba, Citizen Nipashe, Nairobi.